Ya mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly kutokea pale nchini Misri umeweza kutamatika na matokeo kama tulivyoweza kuyaona, matokeo ambayo si mazuri kwa wanasimba kwa sababu Simba ameruhusu kufungwa goli 1-0, goli ambalo limepatikana kwenye kipindi cha kwanza, goli ambalo limepeleka msiba Msimbazi. Ni mchezo ambao ulikuwa ni mzuri kwa upande wa Simba hasa kwenye kumiliki mpira, kwenye kutengeneza mashambulizi, lakini ni mashambulizi ambayo kama Simba hawakuweza kuyatumia kwenye kipindi cha kwanza. Walipata nafasi kadhaa hivi ambazo walishindwa kuzitumia. Kuna nafasi ambayo alipata Che Malone Fondoh, alipiga mpira kwa kisigino, lakini mlinda mlango aliweza kutoa mpira ule. Niseme kwamba ni uhodari wa mlinda mlango. Nafasi nyingine ambayo aliweza kuitengeneza ni nafasi ambayo aliipata Sadio Kanouté, alipiga mpira ambao kipa aliweza kupiga na mpira kutoka nje. Lakini nafasi ambayo naweza kusema ni nafasi ya wazi ambayo mpaka sasa hivi naweza kumnyima usingizi Saido Ntibazonkiza ni ile nafasi ambapo alikuwa amebaki yeye na mlinda mlango baada ya kupigana 1-2 na Kanouté, lakini mwisho wa siku alishindwa kutumia nafasi ile na kipa anaokoa tena kwa mara nyingine, anafanya saves tatu za muhimu kwa timu yake, na matokeo yanakwenda kwenye kipindi cha kwanza ikiwa ni 1-0, goli la mapema kabisa dakika ya 5 Al Ahly ambao wanalipata goli hilo, na ni goli ambalo ndo limedumu mpaka kwenye kipindi cha pili, japokuwa kipindi cha pili bado Simba walionekana kutengeneza mashambulizi kadhaa, mashambulizi ambayo hakuzaa matunda. Kuna mashambulizi ambayo nafasi ambayo alipata nani Wilson Onana alishindwa kuitumia nafasi ile, lakini kwenye mchezo wa leo naweza nikasema kwamba Kibu Denis ndo man of the match kwa upande wa Simba. Amefanya kile kitu ambacho wana Simba amemtuma, ametengeneza nafasi, amewasumbua mabeki ambao walikuwa akimkaba, amecheza sehemu kubwa sana ya mpira, lakini kwenye eneo kidogo la kumalizia ile finishing hapakuwa na yule mmaliziaji ambaye unaweza kusema kwamba critical finisher, ndo kitu ambacho kimeweza kuwagharimu Simba kwenye mchezo wa leo, lakini nafasi walikuwa wakizitengeneza, japokuwa mwalimu alianza na Saido Ntibazonkiza kama false nine, ameshindwa kucheza kile kitu ambacho mwalimu alikuwa amemtuma, japokuwa alikuwa akitoka pembeni kidogo kuchukua mipira, lakini kwenye eneo kubwa la kufinish kama kazi yake ambayo alikuwa amepewa na kocha Benchika ameshindwa kuyatumia. Al Ahly anapata mchezo ambao kwa mara ya kwanza naweza nikasema kwa mara ya kwanza Al Ahly anapata ushindi kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tunakumbuka kwenye mechi kadhaa zilizopita kuna mechi ambayo alifungwa goli moja, ikaja mechi nyingine goli ambalo lilifungwa na Kagere, mechi nyingine iliyofuata nako aliweza kupoteza vile vile kwa goli moja ambapo goli lilifungwa na Luis Miquissone. Lakini kwenye mashindano yale ya AFL tuliona walitoka hapa draw ya 2-2, lakini pale Cairo Al Ahly waliweza kupindua meza na kutoka 1-1, kitu ambacho kiliwapeleka Simba kutoka kwa faida ya goli la ugenini kwa upande wa Al Ahly. Lakini leo anapata ushindi wake wa kwanza kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni ushindi ambao ni wa kishindo kwa upande wao, kwa sababu tunawajua Waarabu katika mchezo wa nyumbani huwa wanakuwa ni wagumu sana, hasa kwenye kupoteza matokeo, na Al Ahly ni timu kubwa kwa upande wa Afrika, ni timu ambayo ni timu nambari 1 kwa upande wa Afrika, na sio kama matokeo yanashindwa kupatikanika kwa upande wa Simba kwenye mchezo wa marudiano wiki ijayo, lakini kuna ugumu fulani ambao wana Simba wenyewe wanajua kabisa kwamba wana mlima mrefu wa kupanda. Matokeo ya 1-0 yanaweza kuwapeleka katika hatua ya mikwaju ya penalty, lakini matokeo yoyote ya sare basi yanasababisha Simba aweze kuaga mashindano haya ya CAF Champions League. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba leo wamepoteza, ni mechi ambayo wataijutia kwa sababu hakuna aliyetegemea kama Al Ahly angeweza kupata ushindi katika uwanja wa nyumbani, lakini all in all, hiyo yote ni football. Football ni mchezo wa matokeo matatu. Kama ukishindwa kushinda basi kuna kufungwa na vile vile kuna kupata sare, lakini matokeo ndio hivyo yameweza kuyapata, japokuwa sio matokeo mazuri kwa upande wa Simba Sports Club na mashabiki wake. Uwanja uliweza kuitika kwa wingi, mashabiki wameweza kujitokeza kwa wingi. Naweza nikasema kwamba uwanja ulikuwa full house, lakini matokeo ambayo wameyapata yameweza kuwanyong'onyesha wekundu wa Msimbazi. Na vile vile kwa upande wa Al Ahly wao basi Wamepata kile kitu ambacho wamestahili kukipata katika ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza anapokutana na mnyama Simba. Kwenye hatua ya makundi alikutana na Yanga hii ya Tanzania. Kwenye mechi ya kwanza walipata goli moja, goli ambalo lilifungwa na Pestau, lakini Yanga waliweza kusawazisha kupitia kwa Pacome Zouzoua na matokeo yalikuwa 1-1. Lakini katika mchezo ambao ulifuata pale nchini Misri katika jiji la Cairo, basi Al Ahly aliweza kumfunga Yanga kwa goli moja. Kwa hiyo sijajua ni matokeo gani ambayo Simba atakwenda kuyapata katika mchezo ambao unaofuata pale nchini Misri. Matokeo ambayo ni lazima aweze kupata ushindi na kama ikiwezekana apate ushindi wa magoli 2-0. Hiyo itamsababisha Simba aweze kufudhu moja kwa moja katika hatua inayofuata, hatua ya nusu fainali. Lakini kwa matokeo ya leo basi naweza nikasema hata kama akipata goli moja na akaweza kulilinda, basi hata kwenye hatua ya penalti basi inaweza kumsaidia Simba kufuzu katika hatua inayofuata kama wakiweza kutumia penalti vizuri. Lakini hatuwezi kusema kwamba Simba moja kwa moja ametoka, kwa sababu mpira ni mchezo wa kushinda kote kote. Kama Al Ahly ameweza kupata ushindi hapa, basi hata Simba naye anaweza kupata ushindi pale atakapoka katika uwanja wa pale Cairo. Basi katika mchezo ambao mwingine unaofuata, mchezo wa kesho ambao tunajua kabisa Young Sports Club anakwenda kumenyana na Mamelodi Sundowns, mchezo ambao naweza kusema ni mchezo unaosubiriwa kwa hamu sana, na mechi ya leo imeweza kutia chachu. Kwa hiyo kesho Yanga atafanya lolote liwezekanalo basi aweze kupata ushindi dhidi ya Mamelodi Sundowns, japokuwa hautokuwa mchezo rahisi, utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa upande wa Yanga kwa sababu wanawakosa baadhi ya wachezaji muhimu kwenye kikosi chao, na vile vile kuna uchovu wa hizi mechi za kimataifa. Basi chochote kinachopatikana siku ya kesho ni mambo ya football, lakini all in all, that is a football. Kwa hiyo asikubali kupata matokeo, sio mtu ambaye yupo kwa ajili ya ushindani. Haya ni mashindano, kila mmoja amekuja kwa ajili ya kushinda, kila mmoja amejipanga kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Wanasimba, sio mwisho wa safari, sio mwisho wa mashindano, ni mchezo ambao wamepoteza katika siku ya leo, sio kwamba ndio mpira umeweza kumalizika. Katika mechi inayofuata basi chochote kinaweza kutokea. Wapambanaji wao bado wapo uwanjani, wapambanaji wao bado wapo tayari kuipambania Simba yao. Basi chochote kinaweza kutokea katika mchezo unaofuata, na Simba anaweza kupata matokeo mazuri ambayo anaweza kumfanya aweze kuelekea katika hatua ya robo finali. Lakini mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri sana kwa upande wao. Simba wamecheza vizuri, Simba wametengeneza chance tofauti na Al Ahly. Hata ukiangalia kwenye idadi ya kona, ukiangalia kwenye idadi ya possession, ukiangalia kwenye idadi ya shots ambazo on target, utaona kwamba Simba halikuwa juu kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili, lakini bahati imekuwa kwa Al Ahly kulipata lile goli la mapema, goli ambalo lilisababishwa na maelewano mafupi madogo, ambapo tumeona mpira uliweza kupigwa cross ukamgonga Inonga, kipa akaweza kuupangua mpira, mwisho wa siku kuja kumkuta mchezaji, basi akafunga goli ambalo kidogo ndio goli ambalo limedumu mpaka katika kipindi cha pili na mchezo kuweza kutamatika kwa jumla ya goli 1-0. Kwa hiyo kesho tutakutana tena hapa kwa ajili ya mchezo unaokwenda kuchezwa baina ya Yanga Sports Club dhidi ya Mamelodi Sundowns kutokea pale nchini South Africa. Basi mimi niseme kwamba sina mengi sana ya kuzungumza, niseme asante sana, tukutane tena katika mchezo wa kesho. Bye bye.